Na niliweza kufaulu kabisa na nilipata alama za kuweza kunifikisha tena ku step nyingine.
Oh, hongera sana.
Asante.
Ya, lakini kuna vitu vingine ni vigumu, eh? Maana kuna wengine tukicheke, kuna wengine wameshindwa na kwa sasa huenda kupitia uwezo mchache wamekaa hawarudi shule. Wengine wanaenda kuanza tena mwaka upya, eh? Unaona ni kitu kigumu. Kama kwenu hamuna hela itakuwa ni vigumu sana. Wewe kwa upande wako tupenda tujue ama ueleweshe watazamaji wetu una
Bwana, niko mbele zako.
Watazamaji wetu wa Dayone Media TV tunawakaribisha tena na tunawasalimu. Leo ni siku nzuri ambayo imekuwa ni siku ya mzuri, tumepata mgeni Dayone Media TV. Kama kawaida yetu, huwa tunawaletea vitu vizuri na vitamu, na tunapenda sana kuelimisha watu tujue nini kinaendelea. Kwa sababu hiyo leo nimeleta mgeni wetu ambaye yuko mbele zetu, mnamwona ni kijana mzuri handsome. Anaenda kutuambia vitu fulani fulani zaidi sana kuhusiana na masomo, maana nimesikia ni mwanafunzi. Hivi karibu atatuambia. Kama kawaida, mbele zenu ni Munguiko Daniel ama Mdan, mtoto mpole ambaye hana noma. Niko kwa ajili yenu kuwaletea kila kitu ambacho mnataka kujua. Kabla tujaenda mbali, niwakumbushe tu msisahau kusubscribe channel yetu, like, share na comment ili channel yetu iendelee, na tukiona bidii zinazidi, na sisi tutaleta vitu vizuri. Tuelekee basi kwa mgeni wetu kijana. Mambo?
Poa.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Yo. Watazamaji wetu wanasubiri sana kukujua wewe ni nani, umetoka wapi, na tafadhali utuambie jina lako nani?
Kwa majina ninaitwa Tumusime Dimash na ninatokea hapa Kasonga. Ndio.
Oh, uko mkazi wa hapa kwetu?
Niko mkazi wa hapa kijijini kabisa.
Okay. Tumusime Dimash, nimesikia uko mwanafunzi, ulikuwa mwanafunzi mwaka imepita na ulikuwa ku senior 6. Ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Oh. Sasa masomo kwa tunasikia vitu ni vigumu zaidi sana ikifikia wakati ya mtihani. Kuna ukali ndani yake, kuna uzito, maana wengi huwa wanashindwa. Ameshasoma kuanzia chini, akishafika pale anashindwa, miaka yote inaenda bure. Kwako umeonaje?
Na gizi umeongea, mitihani inakaa ikiwa migumu sana. Na tukiwa katika shule na tunasababishwa na mambo mengi sana na kwa katika mitihani unakutana unaenda unaikala mtihani ni ulikuwa na kujitayarisha na kujiweka tayari kusudi uweze ukakaa ile mtihani kusema uweze vizuri. Na kingine unakutana tuna shida mbalimbali, ukirudia kunyumba unakutana una shida, unataka pesa za karo, unakutana kunyumba zote stress, kama wanafukuza katika shule, kurudia kunyumba unapiga simu kunyumba, unasikia kunyumba ni shida kabisa, na hakuna promises ziko kabisa za kusema kama wanafukuza hii nani wanataka pesa za karo, unakutana ni ngumu kunyumba kupata. Sasa hiyo yote na kuletea stress na hutaweza kutulia kusema uweze soma na vitabu vizuri, na hiyo inasababisha mtu kushinda mtihani.
Oh. Lakini mwaka umepita, umeonaje? Kiufupi mtihani wako umepitaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu naweza kuambia mtihani, nilikala mtihani na niliweza kufaulu. Niliweza kufaulu kabisa na nilipata alama za kuweza kunifikisha tena ku step nyingine.
Oh, hongera sana.
Asante.
Ya, lakini kuna vitu vingine ni vigumu, eh? Maana kuna wengine tukicheke, kuna wengine wameshindwa na kwa sasa huenda kupitia uwezo mchache wamekaa hawarudi shule.
Wengine wanaenda kuanza tena mwaka upya, eh? Unaona ni kitu kigumu. Kama kwenu hamuna hela itakuwa ni vigumu sana. Wewe kwa upande wako tupenda tujue ama ueleweshe watazamaji wetu, una malengo gani? Au unasomea kazi gani ambayo unasikia una feel unaipenda na utaifanya?
Kuhusu mimi ya hiyo ni ulizo mzuri sana ya muhimu umeniuliza, na labda kwenda kushule unajaka panga, nasema niko naenda shule, niko nataka nikuwe hivi na hivi, niko na mission zangu ziko hivi. Na kuhusu mimi nilienda shule nikiwa chini kwa hiyo darasa ya chini, nilikuwa nikiwa na mission, nilikuwa na vision zangu na maisha nilikuwa napanga, nikisoma kama na faulu inaomba nikuwe hivi na hivi. Na kuhusu mimi nataka nikuwe wa information system and technology. Hiyo ndio mimi yangu yenye ndio kazi yenye najisikia nataka nifanye na sorry.
Endelea.
Ya, nilisema kama ni information system and technology, yani sijue nataka ni vitu ya kutumika na makompyuta.
Okay. Ni kazi nzuri. Kwa hiyo information hizi kutoka maeneo fulani tutazipata kupitia
Kupitia mimi kabisa.
Napenda tuzungumze vitu ambavyo vinaweza vikasaidia wengine, maana nje huku nimesikia wengine wanafunzi wakizungumza, wamoja wanasema yeye akifika senior 4 ni afadhali afanye kosi, asome kazi yoyote ambayo anafeel kuipenda, na wengine wanasema kuendelesha ufike senior 6 alafu ukae ni kupoteza muda wako. Wengi wanaongea maneno tofauti. Kwako unaipokea aje? Unajisikia aje? Kwa mfano ukisikia mtu anazungumza hivyo.
Na gizo ulivyoniuliza, kama mtu amemaliza senior 4 na mwingine anamaliza senior 6, hapo like what I can tell you, kama mtu amemaliza senior 4 ana branch anaenda kukosi, akienda kukosi anasoma kama miaka 3 au mwaka au miaka 2. Na japo mwenye aliendelea na senior 5 na senior 6 naye vile anasoma miaka 2. Sasa huyu mwenye amebranch kwa senior 4 anamaliza miaka 3 ndio anapata certificate. Sasa na huyu naye mwenye aliendelea na senior 6 naye anaweza miaka 2 kisha anapata naye certificate. Maki hapo hapo what I can say, those people they are almost similar, but like according to the curriculum of Uganda inabidi mtu asome kama anaweza senior 4 aendelee na senior 6.
Oh.
Yeah.
So kwa hiyo ina maana mtu akimaliza senior 4 alafu afanye course, kuna kitu ambacho hakijakaa sawa, eh?
Eh.
Ilinibidi kwanza amalize alafu mambo mengine yaendelee. Tuna maswali mengi ambayo huwa tunasikia. Unaweza kushauria nini mtu ambaye amesoma, anaelewa, lakini unamkuta yeye ndio anazungumza sasa yeye mwenyewe, mimi nimefika senior 6 lakini sina lolote. Sasa yule alisoma senior 4 akafanya course, maana nimesikia wanasema kuna advantage nyingi mtu akifanya course. Kwa mfano, unaweza kusomea kazi ambayo wewe mwenyewe utajianjia, eh? Yes, kwa hiyo mimi nimefanya senior 4, nimesoma, baadaye nimeenda nimefanya course, kisha natafuta capital na nafanya ile kazi ambayo nimefanya nini, nimesoma.